Kagua eneo la shule yangu.
Oh, habari mama ndege. Samahani, sikuwa na kupeleleza. Natafuta uchafu. Unaweka wapi uchafu wako? Uchafu namaanisha mabaki ya chakula, takataka, vitu ulivyomaliza kutumia na huvihitaji tena. Hivyo unavitupa wapi? Kama chupa na kalamu zilizobaki na...
Baraka, najua taka ni nini, lakini sijui kwa nini umefikiria kwamba kuna taka hapa. Umesema mwenyewe ni vitu ambavyo huvihitaji.
Kuna kabisa, haiwezekani.
Sawa?
Aisee, mnatumia kalamu zote na karatasi? Mnaandika hadi ziishe. Vipi kuhusu mifuko ya plastiki, vifungashio, chupa je? Unaweza kuwa na chupa, si ndio? Yaani, unabebaje vitu kama juisi?
Kwa nini una chupa ya juisi? Nyi jamani. Nakamua mwenyewe kwenye matunda haraka na fresh. Sielewi kwa nini binadamu mnapenda vifungashio vya kutumika mara moja na kuvitupa.
Sawa, asante kwa haya maarifa mama ndege.
Punguza, punguza, punguza. La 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 la.
Habari Amani, inaonekana kama unatafuta kitu hivi.
Ndiyo, tunatafuta mabaki. Yaani unajua, uchafu, takataka.
Ndiyo kabisa. Najua taka ni nini, lakini kama ninavyopenda kusema, usitupe, usichukue. Huwa natafuta namna ya kutumia tena karibu kila kitu. Hivyo vitu watu wanavyoviita mabaki naita malighafi. Unaona hichi kifaa cha kupandia? Unaweza kusema kilikuwa ni nini?
Oh, ilikuwa ni zile chupa kubwa za maji na chupa za glasi. Na hizo ndogo ni makopo?
Kabisa! Wengine wanaita uchafu, mimi naita hazina. Na ninapenda kutafuta namna mpya ya kutumia tena vitu.
Naona umetumia tena boksi kulishia ndege na umetumia gazeti kuhifadhi mayai. Aha, nimeona mabaki kwenye kikapu.
Ni chupa mbili tu.
Lakini unahitaji chupa nyingi zaidi ya hizi. Mama yangu alisema huwa unanunua juisi kwake kila siku. Hizo ni kama chupa 365 kwa mwaka.
Zinatumika tena na nazitumia kununua juisi kwa mama yako au kuchukua chai ya Bibi Kibena.
Kwa nini rangi mbili?
Nyekundu kwa ajili ya vinywaji vya moto na bluu kwa ajili ya vinywaji vya baridi. Vinginevyo nitachanganya na kuunguza ulimi wangu. Na kile kikapu pale ambacho hizi chupa zipo ndani yake huwa nakitumia nikienda kufanya manunuzi. Dumu ni kwa ajili ya mchele na maharage na vitu kama hivyo.
Hilo ni wazo zuri sana. Huwa tunabaki na mifuko mingi, chupa nyingi na vifungashio na kisha tunatupa. Lakini hatuwezi kutumia kila kitu, Mzee Kigo. Vipi kuhusu maganda ya ndizi au hata maganda ya vitunguu? Si vitaoza?
Supu ya maganda ya vitunguu ninaipenda sana. Na mkate wa maganda ya ndizi sio mbaya pia. Usikatae tu mpaka umejaribu. Ninaweza kutumia tena hivyo vitu pia, ila sio kama unavyofikiri. Natumia kutengeneza mboji.
Ni nini hiyo?
Mboji ni kama mbolea ya asili kwa ajili ya udongo. Maganda yote ya ndizi na vitunguu na mboga mboga ina virutubisho muhimu kama kaboni na nitrojeni zinazohitajika kukuza mimea. Kwa mfano misituni, mimea inapokufa au wanyama wanapokula matunda na kuacha, inatengeneza virutubisho kwenye udongo. Mboji yangu inafanya kitu sawa sawa na hicho. Ninaongeza majani, majani ya matunda na mabaki ya mboga mboga, maganda ya mayai, na baada ya muda, utunzaji na joto, bingo! Inabadilika kuwa kitu kizuri chenye mboji ya kutosha.
Hii ni nzuri Mzee Kigo, lakini nilitakiwa kutafuta vitu tunavyoweza kutumia kutengeneza zawadi ya Toto Tembo.
Sasa, kwa nini hukusema? Huko ni kutumia tena. Nina vitu vingi nimeweka kwa ajili ya kutumia tena, naweza kukupa ili utumie tena.
Did you like this video and want to watch more?
Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.